Habari ya leo mpenzi mtazamaji wa Simulizi Media. Mwanahabari wa runinga ya KTN kwa jina Zubeda Koome sasa hivi amekuwa ndiye mazungumzo ya mjini, yani the talk of the town, baada ya kufanya jambo hili la kiaibu. Haya basi, kaa nami niweze kukupasha uhondo wote, na kama ni mara yako ya kwanza kukama across this wonderful YouTube channel, ningekuomba uweze kuchukua sekunde yako moja au mbili kubonyeza alama ya subscribe na ubonyeze alama ya notification ili uweze kupata taarifa na uhondo wote kila tunapokuletea. Mpenzi mtazamaji, Zubeda Koome sasa hivi ana trend kwenye mitandao yote ya kijamii baada ya kufanya mahojiano na Senator Sakaja pamoja na Polycarp Igathe kabla ya uchaguzi wa Agosti. Wakenya waliita mahojiano hayo kuwa yasiyo ya kitaalamu na vilevile waliweza kumvamia Zubeda Koome huku wakisema kuwa hakuonyesha utaalamu wowote na alikuwa na upendeleo wakati wa mahojiano hayo. Wakati wa mahojiano, Zubeda aliweza kumuuliza Sakaja aweze kusema jina lake na jambo hilo lilimfanya Sakaja kurudisha swali na swali huku akimuuliza kama yeye ni Zubeda. Da, drama kweli. Lazima Sakaja alikerwa sana na swali hilo na ndiposa akaweza kumjibu Zubeda kwa njia ya kiburi. Sakaja alimwambia mwanahabari huyo kuwa akiuliza maswali yasiyo ya lazima na tena ya upuzi, yani unnecessary questions, basi naye ataweza pia kupeana unnecessary answers. Zubeda alizidi na kumuuliza Senator Sakaja aweze kuwaambia watu jina lake, na Sakaja alijibu na kumuuliza hivi basi ni nani aliinvite kwenye mahojiano haya kama hafahamu jina lake. We ha jamani, mahojiano hayo yalikuwa bao kwa bao, yani goal goal, maana kuwa Senator Sakaja alireact hivyo kwa kudhalilishwa naye mwanahabari Zubeda. Wakenya kwenye mtandao wa Twitter hawakuweza kutulia baada ya mahojiano hayo na waliweza kutoa maoni yao pande zote. Wakenya wanasema kinagaubaga kuwa mwanahabari huyu aweze tu kubaki kule kwa kutangaza na kusoma habari na kuwa mahojiano ya hali ya juu kama haya ya uchaguzi yanastahili kufanywa na wanahabari wenye fikra makini na tena wasomi. Wehe, baadhi ya tweets za Wakenya zilisoma hivi. Karis alisema alisikia venye kunaendaga. Naye Nyamwega aliweza kusema sasa wewe unajua jina la Sakaja? Mara ni Koskei, mara ni Arthur. It's good that Zubeda needed clarification. Naye Alex aliweza kusema which journalism school did Zubeda go to, because I doubt if she went to a journalist school. Njenga naye aliweza kusema she was working under strict instructions kutoka kwa wakubwa, defend our candidate, attack and humiliate theirs. Naye Macmende aliweza kusema sarcasm and irony, Sakaja files a report to change his name sometime last week. No. Haya basi, nawe mpenzi mtazamaji, unaweza ukasema vipi kuhusu suala hili au mahojiano haya ya Sakaja na Polycarp Igathe? Fika kwenye upande wa comment section tuweze kusemezana zaidi. Ni hayo tu sasa hivi, usisahau kuipa video hii like na tupatane tena kwenye taarifa na uhondo ujao. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media.